Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amethibitisha kwamba ana ugomvi na SHAFFI Dauda licha ya SHAFFI Dauda kusema kwamba hana ugomvi wowote na Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Haji Sunday Manara amefunguka haya yote kwamba ugomvi upo na kitu gani kimesababisha ugomvi wao huo kuendelea mpaka sasa.
Upo ugomvi. Ugomvi ni roho mbaya ya Shafi. Mimi nimejitahidi sana kuwa flexible ndugu yangu, yaani wallahi alazim, tukimaliza hapa nitakuonyesha jinsi nilivyotumia busara kubwa kwake, hasa kipindi hiki Shafi na mwenzie Jemedari kwa muda nilioto, yani ile unajua mimi mtu wa kumbukumbu sana. Mimi nime barua ya yani mimi shida yetu na Simba ilianzia siku ya tarehe 27 Julai, Jumanne ndio tumeanza kugombana na Barbara. Jumatano ugomvi mkubwa ukatokea, mimi Barbara na Mo, klipu hizo zikavujishwa na wao kuonekana mimi ni mtu wa hovyo, na clip nilimtumia yeye, yani mimi nimtumie clip afu watu wanasema eti mimi ndio niloivujisha, yani mimi nikutumia clip afu niivujishe mwenyewe, wakaivujisha. From there wallahi mpaka na kwenda kujiunga na Yanga, hao watu wawili haipiti siku moja lazima waandike makala zinazohusu negative kuhusu mimi every day. Wakati mwingine siku nyingine makala mbili mpaka tatu every day. Soma rejea kutoka tarehe hizo mpaka na kwenda Yanga mpaka tunapoteza mechi na zile wa Nigeria. Soma, sikuwahi kujibu, sikuwahi. Na nilichofanya uungwana wangu, wallahi lazim, Shafi nimempigia simu zaidi ya mara tatu. Shafi, mbona unanishambulia? Oh, mi vijana wangu ni wakati mwingine hata sioni makala. Anawasingizia vijana wake every day, vijana wako soma makala wanazoziandika kuhusu mimi. Nimemtumia mpaka voice note, nitakusikilizisha. I have. Kwa nini unanifanyia hivi? Unajua yule jemedari ilikuwa sababu hatujuani. Yaani yule ni mgeni katika hizi seko zetu sisi. Yaani katokea tu huko kapo uchambuzi. Kwa hiyo hatukuwa, unajua Shafi, pamoja na yote tumefanya kazi kwa maana ya kwenye tasnia moja kwa miaka mingi. Mimi Shafi nafahamiana naye nadhani 2002, 2003. Kwa hiyo mtu ambaye tuna angalau tunajuana, tukikutana mikoani tuna chill pamoja, sometimes tunakwenda club tuna chill. Huyu sijaenda kukaa naye hivi hata kama wewe dakika moja. Nilikaa naye siku moja uwanja wa Taifa. Tena angalia yule bidada, nilimwambia unanitukania nini? Nikampa mifano. Nimekosea nini wewe? Wakawa wanaendelea tu, wanaendelea. Nikasema sasa na wote nikawaonya clip kwa clip, nikamwambia nimewavumilia, sasa twendeni kwenye vita, ila najua hamniwezi nyie wote wawili mchanganyike, alafu huwa mnapenda kutaka mob support. Mtawahusisha wachambuzi wenzenu ili maana ionekane kama nawagombana na wachambuzi wote, kama wakati walivyosema nagombana na waandishi, watafutaga mob support. Sasa hii hamtafuti, mimi na nyinyi wawili nawafyatua kila mahali, na bado ngoja nikwambie, na bado kwa sababu walinichokoza, nimewambia hasitaki, wakawa wanaendelea tu. Najua wanapewa pesa, I know, wakitaka ushahidi naweka, najua wanapewa pesa. Haiwezekani wewe mtu umtukane kila siku, yaani wewe kila siku Shafi, kila siku Haji, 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 yule jemedari kila siku, mpaka ukisoma comments wanaambia kwani mna tatizo gani na huyu mtu? Nimetoka Simba wananitukana, nimehamia Yanga wananitukana. Haiwezekani. Mi binadamu vile vile, halafu mimi ni kuva kuliko wao. Yaani hao majawabu hizo sinema naziweza mara milioni yao, kwa sababu mimi nimekuwa humo jamani. Mi kuandika najua sana.